Sana nikisikia wengine wanataja sisi kwamba mihadarati inafanya uchumi inakuwa mihadarati. Miraa ni mihadarati, ya kwamba miraa istahili. Kama sisi wenye miwa walimaliza, walifanya njama ya kampuni zote za miwa ikakufa.
What about miraa?
So what about miraa? Wacha miraa ikufe.
Ikufe.
My friend, ukienda Mombasa ndio utajua kwamba yale ambayo tunasema kwamba miraa ni drugs. Haistahili.
Hadi miraa ni
Miraa ifungwe.
Yes.
Muguka ifungwe.
Sawe.
Mkikuyu alimi mambo ya miraa, mambo ya maembu, mbere, watafute kazi ya kufanya. Kuna biashara kwingi na mbegu mingi, walime tomato, walete kwenye soko tutanunua. Walime mahindi, tutaagiza mahindi. Wapeleke kwenye cereal. Kwa ndugu zangu, mapera pia wanaweza uza, wanaweza kuuza mapera wauze ikishindikana. So tafadhali, tukiweka hayo kando, swali langu nataka kuuliza wabunge kutoka Luo Nyanza. Kila kuchao, kwa nini sisi kama biashara zetu kutoka Luo Nyanza hawajai tetea? Zinafungwa, zinakufa, na wanaingiza vichwa zao katika kwenye serikali ya kwamba serikali hii ilifanya Wajaluo wengi, Waluhya wengi wakauliwa kwa niaba ya maandamano.
Wako njaa.
Saa hii wote wanadanganya kwamba ni upinzani, kumbe ni serikali.
Wako njaa.
Swala ambalo tunauliza, mambo ya samaki hamuongelelei.
Kabisa. Na waongei Tobacco.
Masuala ya kilimo ya miwa hamuongelelei.
Tobacco.
Masuala ya tombako saa hii hamuongelelei.
Tombako.
Mambo ya pamba hamuongelelei.
Wa
Mambo ya mananasi hamuongelelei.
Viazi, rabuon.
Mambo ya viazi tamu hamuongelelei. So tunashindwa ya kwamba nyinyi wakati Mkikuyu anasema one man, one vote, one shilling, munaona ya kwamba ati hao ni wa kabila.
One shilling.
Nyinyi mnafanya nini ndani ya serikali?
Jaluo anasema one man tumbo kubwa na mpango wa kando. Wako na mpango wa kando tupu.
Sawa oda. So vitu ambavyo nastahili ambayo tufanye sisi kama wabunge kutoka Luo Nyanza, muache kujipendekeza ya kwamba mnangoja Raila Odinga, muache kujipendekeza ya kwamba mfanyi kazi yenu ya kwamba kwa niaba ya mnaona Mkikuyu ni kabila. Afadhali huyo Mkikuyu ambaye anajitambua ya kwamba anafaa kutetea mwananchi.
Yes.
Mkikuyu akitetea anatetea ule mkulima ule mdogo kule kwao. Ajitetee kwa yeye binafsi. Pili, huyo Mkikuyu ambaye ni mbunge, yeye ni mkulima ya kahawa.
Kabisa.
Pili, huyu mbunge ni mkulima ya ng'ombe ambayo ni ya maziwa. Sisi wetu hawana hata shamba ya miwa ya kutafuna tu.
Hakuna.
Hawana shamba. So unashindwa kwamba mbunge huyu hana haja na sisi. Lazima tuwaambie wao wabunge kwamba wafanye kazi ambayo walichaguliwa, wafanye, waachane siasa ya Wakikuyu kwamba Wakikuyu ni mtu ambaye anajua kwamba mwananchi kawaida anafaa kutetewa. Mambo ya Mkikuyu, hamuna chama, hamuna chochote, na mkadanganywa na mkaoshwa na mkabeba kwenye basha, mkapangwa kama kireti katika kwenye katika kama mketi.
Mwambie Gachagua.
Ya kwamba saa hii Kikuyu hana chama. Kibaki alikuwa na chama. Matiba alikuwa na chama.
Kabisa.
Uhuru Kenyatta amekuwa na chama.
Alikuwa na chama.
Sasa inakuwaje Gachagua anataka kudai haki yake katika kwenye uongozi wa chama ambaye yenye si yake, ya mtu mwingine, chama cha William Ruto? Ati anasema kwamba yeye apewe haki. My friend, chama cha UDA si chama cha Wakikuyu.
Gachagua is a window.
Wakikuyu nataka kuambia hivi. Kuna Jubilee, kuna chama ya Mwangi wa Iria, kuna chama ya Mwangi sijui Mwangi na huyu mwizi huyu ambaye alikuwa anaiba kwa mambo ya kilimo. So kuna chama kwingi Central Kenya. Kuna Jibebe ya former governor wa Kiambu.
Hey.
Swali ambalo tunauliza, kuna PNU.
Jibebe.
Mtafuteni chama.